Nataka tusome vitabu vingi
Niti kusoma mabuku maingi
na tunaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati
na tiambĩlĩlya na ĩvuku ya kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao
kifungu cha 32,
kĩlungu nĩ kya 32
na hiyo utakuwa ni utangulizi tu.
Na ũu wĩthĩwa no wambĩlĩlyo ũu.
Na topic yetu leo
Mũtwe wa ũvoo wa ũmũnthĩ
nataka tujifundishe juu ya imani
twĩmanyĩsya ĩũlũ wa mũĩkĩĩo.
ama faith ukipenda.
Mũĩkĩĩo.
Katika kitabu hicho
Nthĩnĩ wa ĩvukunĩ yĩu
ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati,
yĩu ya kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao,
mstari nimesema ni 32 kifungu
kĩlungu kya 32
na mstari tumesema ni 20.
Na mũthea wa 20.
Na hapa kuna maneno ya utangulizi katika mafundisho yetu ya leo.
Na vave ndeto sya kwambĩlĩlya o ũmanyĩsyo wa itũ wa ũmũnthĩ.
Biblia inasema,
Ũũ nĩw'o ndeto ĩnĩkwasya:
akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasioamini ndani yao.
Nake asya, ngavitha ũthyũ wakwa, ngasisya ũndũ mũminũkĩlyo woo ũkethĩwa ũilyĩ, nũndũ nĩ ũsyao mũng'endu mũno, syana ite kĩthito nongi.
Nataka turudie haya maneno tena.
Ndeto ii nĩenda tĩisyokeleele yĩngĩ.
Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasioamini ndani yao.
Nake asya, ngavitha ũthyũ wakwa, ngasisya ũndũ mũminũkĩlyo woo ũkethĩwa ũilyĩ, nũndũ nĩ ũsyao mũng'endu mũno, syana ite kĩthito nongi.
Naomba tuende katika hilo neno imani, ndio tuweze kujua maana ya imani katika Ukristo,
Nĩenda tũsisye ndeto ĩsu ya mũĩkĩĩo no kenda tũmanye vata wa mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Klĩsto,
kwa sababu tunaweza kuwa tunajifundisha kila wakati
nũndũ nĩtũtonya kwĩmanyĩasya kĩla ĩvinda
na tukose neno la maana ama jambo la maana au muhimu katika maisha yetu.
na tũyĩkosa ndeto ya vata au ũndũ wa vata mathayũnĩ maitũ.
Katika Habakuki kifungu cha pili,
Nthĩnĩ wa ĩvukunĩ ya Habakuki kĩlungu sya kelĩ,
nataka tusomewe hapo. Katika Habakuki kifungu cha pili
Habakuki kĩlungu nĩ sya kelĩ
na mstari ni wa 4.
mũtheanĩ wa kana.
Hapa kuna maneno ambayo nataka tuyasome. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Maandĩko measya ta ũũ, Habakuki kĩlungu nĩ sya kelĩ mũthea wa kana: Sisya, ngoo yake nĩyĩyimbĩtye, ti ndũngalu nthĩnĩ wake, ĩndĩ ũla mũlũngalu akekala thayũ kwondũ wa mũĩkĩĩo.
Nataka hilo neno tu peke yake. Takatifu kwa Mungu ataishi kwa imani.
Ũla mũlũngalu akekala thayũ kwondũ wa mũĩkĩĩo.
Neno hilo imani
Ndeto isu muikio
ni neno la maana ndani yetu kama Wakristo.
ni ndeto ya vata kwitu ta Kristo.
Ndiyo sababu Biblia inasema watakatifu wa Mungu wataishi kwa imani.
Nisyo gitumi maandiko mekwasya kana mulungalu wa Ngai akekala thayu kwondu wa muikio.
Kama tutaendelea katika hii safari, tutaendelea kwa sababu ya imani yetu.
Etha tukaendeea kyaloni kii, tukaendeea kwondu wa muikio witu.
Na tuelewe ya kwamba imani yetu tumejengwa ndani ya Yesu Kristo
Na tiimanya kana muikio witu wakitwe nthini wa Kristo Yesu
pamoja na mafundisho yake.
vamwe na momanyisyo make.
Na bila imani hatutaweza kuendelea katika wokovu,
Na vate muikio tuitonya kuendeea nthini wa utangio,
kwa sababu imani ni chombo cha maana katika kila Mkristo.
nundu muikio ni muio wa vata nthini wa kila Mukristo.
Biblia inasema katika Warumi 10,
Ila maandiko measya nthini wa ivukuni ya Alomi 10,
naomba tusome huo mstari.
Alomi 10,
Katika Warumi 10
Alomi kilungu ni cha 10,
mstari wake ni wa 10.
o mutheani wa 10.
Hapa Biblia inasema,
Woni ndeto ini kwasya,
kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
nundu mundu niwitikilaa na ngoo kuvikia ulungalu, na niumbulaa na kanyw'a kuvikia utangio.
Kwa sababu haki yetu
Nundu ulungalu witu
tunapoipata
ila twaũkwata
inatufanya tuweze kuelewa ama tuweze kuelewa jinsi Mungu anavyofanya na maisha yetu.
nutumaa tumanya undu Ngai wikaa na mathayu maitu.
Na hapa ndio tumesoma katika Habakuki akasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Na nivo twasoma nthini wa ivukuni ya Habakuki kana mulungalu wa Ngai akekala thayu kwondu wa muikio.
Na kwa sababu tulipata haki tulipokiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu,
Na nundu nitwakwatie ulungalu yila twatongolile Yesu ta mutangii wa mathayu maitu,
basi inatupaswa tuendelee ndani ya Yesu Kristo
nikutwailite kwitu tuendee nthini wa Yesu Kristo,
na tuwe washindi ndani ya Yesu Kristo.
na tutithiwa twi asindi nthini wa Yesu Kristo.
Na kwa sababu neno limesema mwenye haki ataishi kwa imani,
Na tondu maandiko measya kana mulungalu akekala thayu kwondu wa muikio,
basi imani ni silaha yetu ili tuweze kuendelea katika wokovu.
indi muikio ni muio witu wa kau wa kututonyethya kuendeea nthini wa utangio.
Na Mkristo asiye na imani,
Na Mukristo tena muikio
ina maana ataishi maisha ya kuteseka.
yiyonania kana akekala thayu wa kunyamaa,
Ina maana ya kwamba ataishi maisha ya kushindwa.
ni kana akekala thayu wa kuemewa,
Na ina maana tena hataendelea tena sana katika wokovu.
ni kana ndakatona kuendeea muno nthini wa utangio.
Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Nundu ndeto yasya mulungalu akekala kwondu wa muikio.
Asiye na imani ni ngumu sana kuendelea katika wokovu.
Ulote na muikio ve vinya kuendeea utangioni.
Asiye na imani anaenda akirushwarushwa na upepo.
Ulote na muikio ekaw'o kuna kuni iseve.
Kwa sababu wakati majaribu yanapokuja,
Nundu ila matatwa moka
tunashinda majaribu kwa sababu ya imani yetu ndani ya Yesu Kristo.
tusinda matatwa nundu wa muikio witu nthini wa Kristo Yesu.
Na tusipokuwa na imani,
Na twetha tutena muikio
majaribu yanapokuja
yila matatwa moka
yataweza kutuondoa katika ule msingi tuliojengwa ndani yake.
makatona kutumya nthini wola musingi ula twakitwe nthini waw'o.
Hii ndio Unaona watu wakati mwingine
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi wonaa andũ mavinda angĩ
mtu ako kanisani na watu wanakuja wanamwambia maneno fulani,
mũndũ e kanisani na andũ mayũka maimũtavya ndeto
na kwa sababu ya mambo aliyokutana nayo
na nũndũ wa mawĩsĩlo ala wĩsĩlĩte
unakuta huyo mtu ameondoka
wĩthĩa mũndũ ũsu nĩ umie
kwa sababu ana imani ya Kristo Yesu.
nũndũ ndena mũĩkĩĩo. Mũĩkĩĩo nĩw'o mũsingi witũ nthĩnĩ wa Kristo Yesu
Huyo ndio tunayopokea kwa hiyo imani.
ũla tũmwosaa kwĩsĩla mũĩkĩĩonĩ.
Hiyo ndio sababu nasema wakati mwingine
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi nakasya mavinda angĩ
imani ndio mkono wetu wa kupokea kutoka kwa Bwana.
kana mũĩkĩĩo nĩkw'o kw'oko kwitũ kwa kwosa kuma kwa Mwĩai.
Maombi yanafanya kazi kwetu kwa imani.
Mboya itethasya wĩa kwitũ kwa mũĩkĩĩo.
Wokovu tunaendelea kwa imani,
Ũtangĩĩo nĩtendeaa kwa mũĩkĩĩo.
kwa sababu wakati mwingine inatokea
Nũndũ mavinda angĩ nĩkwĩthĩawa
inakuwa ni kama mambo yameenda mrama,
ũkethĩa maũndũ nĩ ta maendie naĩ,
shida zimekuja, majaribu yamekuja, mateso yako katika kila hali,
mathĩna makatũkĩa, matatwa makatũkĩa, yaani mathĩna me kĩla vandũ,
na shida zimekuzunguka.
na mathĩna nĩ maũthyũlũlũkĩte.
Hata wakati mwingine una marafiki,
Mavinda angĩ ũkethwa ũte na anyanya,
unaweza fikiria kwamba maybe uchaguzi wangu haukuwa wa maana,
nũtonya ũsũanĩa atĩ kana ũnyuvi waku ti ta wa vata,
lakini hiyo sio kweli.
ĩndĩ ũu ti w'o.
Wanaovumilia, wanaongojea wakiwa na imani ya kwamba ninachoongojea nitakipata,
Ala momĩĩasya, ala mamweteela mena mũĩkĩĩo, kamesĩ kana kĩla meteelete makakwata, asu nĩmatetheka.
au wanapokea. Hii ndio sababu tumesema imani ni kitu cha maana katika maisha yetu.
Ũũ nĩkyo kĩtumi twasya mũĩkĩĩo nĩ wa vata mathayũnĩ maitũ.
Kwa hivyo tumesema ya kwamba Habakuki amesema watakatifu wa Mungu ama wenye haki wa Mungu wataishi kwa imani.
Ũu Havakuki asya kana mũlũngalu wa Ngai akekala kwondũ wa mũĩkĩĩo.
Kwa nini tuwe na imani kwa Mungu?
Nĩkĩ twĩthĩwe na mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Ngai?
Mathayo 6:30,
Mathayo 6:30.
hapo kuna maneno. Mathayo kifungu cha 6, ukifika hapo uende mstari wa 30.
Mathayo 6 mũtheani wa 30.
30 inasema hivi: basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa. Nirudie mstari tena. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Ethĩwa ĩndĩ Ngai nũvw'ĩkaa nyeki ya kĩthekanĩ ta ũu, ĩla ĩnĩkwĩkala ũmũnthĩ na ũnĩ ĩkekw'a ikonĩ, ndakamũvw'ĩka inyw'ĩ mbee mũno, inyw'ĩ ma mũĩkĩĩo mũnini.
Ikiwa Mungu
Ethĩwa Ngai
anayalinda ama anafunika majani
nũvw'ĩkaa malaa
ambayo ni ya leo na kesho hayapo.
yi ala nema ũmũnthĩ na ũnĩ maithivo,
Hapa maandiko yanasema, anauliza,
vaa maandĩko ekũlya atĩ
je, si zaidi kwenu?
ti mbee mũno kwenyu
Mungu analinda majani,
Ngai nũsũvĩaa malaa kana matũ,
na ni majani ya leo tu,
na no matũ ma o ĩvinda
yanapatikana leo na kesho hayapo.
ũmũnthĩ mevo na ũnĩ mativo,
Lakini sisi tulioumbwa kwa mikono yake,
ĩndĩ ithyĩ ala tuombiwe na moko Wa Yesu Kristo.
Hatupaswi kutolewa na mambo yanayokuja.
Tuyaile kuma nthini wake ni maundu ala mekuka.
Inatupasa tukae pale
Nitwaile kutilika vau
kama watu hawaendi mahali pengine,
tandu mataendete vandu vangi,
kama watu hawafikirii jambo lingine,
tandu mate kusũanĩa ũndũ ũngĩ,
kama watu waliofika,
tandu mathikie.
kwa sababu hata ukiwa na mawazo mengine,
Nundu ona wethiwa na ililikano ingi,
hata uwe na mafikira mengine ya aina gani,
ona wetha na masũanĩo ngĩ ma mũthemba wĩva,
hatutapata mahali pengine kama hapa kwa Yesu.
tuikakwata vandu vangi ta vaa kwa Yesu.
Hatutapata mahali pengine ambapo kuna msaada kama ndani ya Yesu.
Tuikakwata vandu vangi vena ũtethyo ta nthĩnĩ wa Yesu.
Wakati mwingine tunaondolewa na mambo ambayo yanakuja.
Mavinda angĩ nĩtũvetawa nthĩnĩ wake nĩ maũndũ ala mekũka.
Unaweza kujipata kwamba umefinyika kiasi fulani,
Ũkethĩa nũvinĩkio o vandũ,
lakini unatafuta msaada unakosa.
noimantha ũtethyo ũkakwaĩa.
Lakini wakati mwingine unajipata kwamba umeanza kutafuta kama kuna msaada mwingine.
Na mavinda angĩ ũkĩambĩlĩlya kũmantha kana ve vandũ vangĩ ve ũtethyo.
Nataka niseme hivi,
Nĩenda kwasya ta ũũ, vaa tivo
hapa tulipo ndipo ambapo kuna msaada, kwa sababu ndani ya Mungu peke yake
nĩvo vena ũtethyo, nũndũ nthĩnĩ wa Ngai weka
ambapo kuna msaada.
novo vena ũtethyo.
Kwa hivyo imani yetu itatuwezesha kudumu ndani ya Yesu.
Kwoou mũĩkĩĩo witũ ũkatũtonyethya kwĩkala nthĩnĩ wa Yesu.
Hatutaenda mahali pengine, kwa sababu imani yetu tunajua ya kwamba mahali tulipo hapo ndipo kuna msaada.
Tũikathi vandũ vangĩ, nũndũ mũĩkĩĩo witũ nĩtwĩsĩ kana vala twĩ nthĩnĩ wavo nĩvo ve ũtethyo.
Tuna imani kwamba Yesu anatosha.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana Yesu nũtonya.
Tuna imani ya kwamba Yesu atatuwezesha.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana Yesu nũkũtũtonyethya.
Tuna imani ya kwamba Yesu atatuvukisha.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana Yesu nũnũtũkĩlya.
Tuna imani ya kwamba yale tunayoyahitaji tutayapata kwa Yesu peke yake.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana maũndũ ala tũkwenda me nthĩnĩ wa Yesu e weka.
Tuna imani ya kwamba ushindi tunaohitaji uko ndani ya Yesu.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana ũkĩlyo ũla tũkwenda wĩ nthĩnĩ wa Yesu.
Tuna imani ya kwamba boma zetu zitalindwa na Mungu peke yake.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana mĩsyĩ yaitũ ĩkasũvĩwa nĩ Ngai e weka.
Tuna imani ya kwamba mahali kwingine ambapo tunaweza kufikiria hakuna msaada.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana kũla kũngĩ tũtonya ũsũanĩa kũti ũtethyo.
Tunajua ya kwamba aliye mponyaji peke yake ni Yesu.
Twĩna mũĩkĩĩo wa kana ũla ũtũvoasya no Yesu.
Kwa sababu hiyo, imani ni kitu cha maana.
Kĩtumi nĩkyu mũĩkĩĩo nĩ wa vata.
Tujue ya kwamba Mungu analinda majani
Atũmanye kana Ngai nũsũvĩaa matu
yaliyo ya leo na kesho, lakini sisi tuko leo na kesho
wala no makavina. Ĩndĩ ũmũnthĩ ithyĩ twĩvo ũmũnthĩ na ũnĩ na kũendeea.
na kuendelea. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Yesu,
Kwoou twĩ nthĩnĩ wa Yesu,
hapo ndipo kuna msaada, na hiyo ndiyo imani ambayo inatosha,
vau nĩvo ve na ũtethyo. Na ũsu nĩw'o mũĩkĩĩo waĩlĩte, kana mũĩkĩĩo ũla waĩlĩte
ama imani inayofaa kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo, ya kwamba tumefika.
wa ala me nthĩnĩ wa Yesu Kristo, kana nĩtwavikie.
Waliokuwa na imani
Ala maĩ na mũĩkĩĩo
waliweza kushinda, kwa sababu kuna wenzetu waliotutangulia,
nĩmasindie, nũndũ ve endwa maĩ mbee witũ,
na kwa njia ya imani wakaweza kushinda mambo yale waliokutana nayo.
na kwĩsĩla mũĩkĩĩonĩ mavikia na ũsinda maũndũ ala makomanie namo.
Katika hicho kitabu cha Mathayo kuna mstari mwingine nataka tuusome.
Ĩvukunĩ ya Mathayo ve mũthĩ ũngĩ ngwenda tũsome kĩlungu kya 8.
Kifungu ni cha 8 katika Mathayo 8
Mathayo kĩlungu nĩ kya 8 mũthĩanĩ wa 10.
mstari wa 10. Kifika hapo katika hiyo Mathayo 8
Mathayo kilungu cha 8 muthia wa 10.
Biblia inasema Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini na waambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Na Yesu ewa ou asena namea ala mamuvikilite, niw'o nĩngũmwĩa ndyaona mũĩkĩĩo mũnene ta ũũ aiye ona nthĩnĩ wa Isilaeli.
Hii ilikuwa ni lini?
Yĩĩ yaĩ ĩvinda yĩva?
Unaweza fikiria, unaweza kuniambia Yesu alisema hayo maneno kwa nini?
Nũtonya ũndavya Yesu ndeto hii ainenie nũndũ wake?
Kwi mundu utonya undavya ndeto hii Yesu anenie nundu wake.
Kunaye mmoja anaweza niambia Yesu alikuwa alinena haya maneno kwa sababu gani?
Ila soma maandiko
Unaposoma maandiko
komana na maandiko asume Mathayo.
na unapata hayo maandiko yako katika kitabu cha Mathayo.
Ila Yesu waaisye ndyaona mwikio wiana uu nthini wa Israeli.
Na wakati Yesu aliposema ya kwamba sijaiona imani kama hii katika nchi ya Israeli,
Yesu anena uu nundu wake.
ni kwa sababu gani Yesu alikuwa anasema haya maneno?
Na mtu anaweza sema
Ve ũmwe ũtonya weta
eh?
ila munene wa asikali wake wiye Yesu atume ndeto
Okay, amepata. Basi
indi
huo ulikuwa ni wakati mkubwa mmoja wa askari alikuwa na mtumishi wake alikuwa mgonjwa,
yiya ivinda munene mu asikali waina muthukumi wake e muwau
na akamwendea Yesu.
na athi vala ve Yesu.
Alipoenda kwa Yesu
Ila wamwendeiye Yesu
akaomba uponyaji kutoka kwa Yesu.
amwisuva Yesu akamuvosye muthukumi wake.
Na uone kwamba hakuenda na yule mgonjwa,
Analilikana kana ndaendete nola muwau.
alienda akamfikie Yesu ili Yesu aweze kuponya huyo mgonjwa.
Aendie vala ve Yesu akamwisuve amuvoesye muthukumi amuwau usu.
Alipomwambia Yesu,
Ila waendie vala ve Yesu,
Yesu akamwambia,
Yesu amwia ati,
basi nitaenda niweze kuponya.
amwia nitukuthi nengenda nengamuvosye.
Alafu huyo mkubwa wa askari akamwambia,
Na indi munene wa asikali amwia ati,
haifai wewe uende katika nyumba yangu,
kutiailite kwaku wolike ungu wa kiala cha ng'omba yaku,
kwa maana mimi ni askari ninayesimamiwa
nundu nye ni muli musikali ula ungamite anye
na kuna wengine ninaowasimamia.
na ve ala niungamite.
Kwa mfano, alikuwa na mkubwa wake,
Kwa ngelekany'o aina munene wake
alikuwa anampea amri, anamwambia njoo hapa, anamwambia nenda pale.
ula wamwiaia akamwia ukava na imwia thi,
Lakini pia alikuwa na wengine walikuwa chini yake,
na vai ala mai ungu wake
alikuwa anawatolea amri, anawaambia njooni hapa, anawaambia nendeni.
ala wameaia ala wamea ukai na imea endai.
Kwa hivyo alijua juu ya mamlaka
Kou niwesi yulu wa ukumu
na akajua ya kwamba Yesu ana mamlaka juu ya nguvu zote za giza.
na akamanya kana Yesu ena ukumu yulu wa mavina onthe ma kivindi.
Alijua ya kwamba Yesu ana uwezo juu ya magonjwa.
Niwesi Yesu ena utonyi yulu wa mawau.
Hakutaka kujua magonjwa ya aina gani.
Atenda kumanya ni mowau ma muthemba wiva,
Hakutaka kumwelezea mambo mengi.
ndaenda kumutabia ni maundu maingi.
Alitaka Yesu ajue ya kwamba niko na mgonjwa,
Enda Yesu amanyekane na muwau,
lakini na kuomba aweze kupona.
indi ni kwisuva utonyi muvosi.
Yesu akafikiria ya kwamba anamhitaji waende katika nyumba yake,
Yesu aswania kwekwenda maendanie kwake.
lakini kwa kubwa, kwa kuelewa mamlaka ya Yesu,
Indi munene wa sikali nundu wa utonyi wa
akakataa Kwa sababu alikuwa na imani na Yesu
Kwakwa nundu aina muikio nthini wa Yesu
kwamba Yesu ataweza kumponya
kana Yesu nukumuvosya muthũku ona ataendete kwake.
hata bila kwenda kwa nyumba yake. Hii ndio sababu akamwambia, haufai kwenda katika nyumba yangu, najua unaweza kutuma neno tu
Hii nicio gitumi wa mwiye wailite kuka nyumbani yako ninisi nutona unena ndeto na muwau usu aikwata uvosyo.
na mgonjwa ataweza kupata uponyaji. Huyo alikuwa na imani, na kwa ile imani
Aina muikio na kwisila muikioni usu
Yesu akapata kumponya yule mgonjwa
Yesu avosya ula muwau
kwa sababu ya imani.
nundu wa muikio.
Ndio Yesu akasema, sijawahi ona imani ya namna hii
Nivo Yesu anenie ya ona muikio wa muthemba ona nthini wa Isilaeli yonthe.
katika Israeli yote. Imani yetu itatuponya.
Muikio witu ukatuvosya,
Imani yetu itaponya nyumba yako.
muikio witu ukavosya mĩsyĩ yaitu,
Imani yako itaponya watoto wako.
muikio waku ukavosya syana syaku.
Mambo yanayokusumbua yataisha kwa sababu ya imani yako.
Maundu ala mauthinasya makathela kwondu wa muikio waku.
Hii ndio sababu Yesu akasema, ukiwa na imani hata kama ni ndogo, utaweza kuhamisha milima.
Hii nicio gitumi Yesu waisye weethiwa na muikio onetha no munini ukethwa utonya uthamya syĩndũ.
Alikuwa anamaanisha nini?
Aneenaw'a kwasya ata maundu ala matukianĩsye,
Mambo yanayokujia ni milima, mambo yanayokufinya ni milima.
maundu ala mauvinyĩĩte nĩ iĩma.
Kinachoweza kuihamisha ni imani.
Kila kitonya umathanya ni muikio
Na tunatoa imani yetu
na tumasya muikio witu
kwa njia ya kuongea kwa maombi
wisila kunena mboyani na nzia ya kuikia kana ni kutonyeka.
na njia ya kuamini kwamba linawezekana. Hapo Yesu anaonekana, hapo msaada unapatikana.
Yesu vau niwonekana, vau utethyo niwonekana.
Hapo tumeona ya kwamba kuna watu waliotutangulia ambao walikuwa na imani na imani yao ikawasaidia.
Watuona ati ve amwe maendee waitu ala maina muikio na muikio woo wamatethya.
Kwa sababu ya imani, Yesu ataweza kukushughulikia kwa kumwamini.
Nundu wa muikio Yesu athinikia thina usu kwa kumuikia.
Mkubwa wa askari akamwamini Yesu.
Munene wa sikali amuikie Yesu.
Angalia hapa, mkubwa wa askari alikuwa na mkubwa wake, alikuwa na wadogo wake ambao aliwasimamia, lakini alijua ya kwamba hata kama mimi ni askari siwezani na mambo ya magonjwa.
Sisya vaa munene wa sikali aina munene wake, aina anini make ala wamaungamite. Indi niwesi ati onetha ni musikali nitonyana na mowau
Kuna yule anayejua, kuna yule aliye na uweza ambaye ni Yesu.
venola wisi venola winotonya ula ni Yesu.
Akachukua nafasi hiyo, akatoka katika nyumba yake.
Osa mwana usu auma musyini wake
Naona akitembea pamoja na wadogo wake, akawaambia kuna mtu ambaye anaitwa Yesu.
ndiona aendete anini make mamumite tina aimea pe mundu witawa Yesu ula nikiite kanati ndavika kwake
Ninamwamini ya kwamba nikifika katika nyumba yake, mgonjwa huyo ataweza kupona, kwa sababu alijua ya kwamba mahali Yesu yupo, hata akiwa ni mbali, akituma neno litaweza kufika na mgonjwa atapata kupona.
muwau usu nukuvoa nundu niwesi ati vala vala Yesu uwi wonethiwe vasa anena ndeto nithiuvika na muwau aipoa.
Wapendwa, nataka niseme hivi, hauhitaji mambo mengine.
Yendwa nenda kwasya tau tukwenda maundu angi
Kuna mambo mengine tunayotafuta, lakini si ya maana.
ve maundu angi ti maana indi ti mavata.
Yesu hakumgusa kwa mkono,
Yesu ndamwilila moko indi niwapoie nundu wa ndeto ndeto ila waisye kana ndeto ino ya Yesu niyekatethya wi thayuni waku.
lakini aliweza kupona kwa sababu ya neno, neno aliyosema. Hili neno la Yesu ndilo litakalofanya kazi katika maisha yako. Chako ni kuwa na imani ya kwamba neno hili linaweza, ya kwamba neno hili linatosha.
Waku ni kuikia kana ndeto ino nitonya kana ndeto ino nithianite.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataiwe.
Basi kuna maneno mengine nataka tuyasome pia
Vena ndeto ingi Ngwenda tisome
katika Mathayo.
ĩvukunĩ ya Mathayo.
Hicho kitabu cha Mathayo Kimeongea sana mambo ya imani.
Ivukuni ya Mathayo ninenete muno yiulu wa muikio.
Kifungu cha 9,
Kilungu ni cha kenda.
kifika kifungu cha 9
Kilungu ni cha kenda.
twende mstari wa 22.
Muthia wa 22.
Ukifika hapo sema amen.
Wavika witikisha amen.
Basi hapa Biblia inasema Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Hindi Yesu ethiwa na amwia na amwona na amwia, mwitu ithiwa na utanu munene, muikio waku ni wakuvosya. Na ula mundu muka avoa ethiwa e muima kuma kavinda kau o kau.
Huo ni wakati msichana alirejeshewa uhai na mwanamke mwingine kuponywa.
Alini ivinda yila pathayukiwe mwitu na mundu mukongi athikia na kuvosya.
Huyo mwanamke ni yule ambaye alikaa kwa miaka akitoka na damu.
Uu ni mundu mukola wekalite miaka 12 achuma ni nthakame.
Na Yesu wakati huo,
Nevindani yiu Yesu
nataka tusome mstari wa 18 ili tupate mwelekeo sawa sawa.
Tisome muthia wa 18 kenda tutonye kuelewa nesa.
Mstari wa 18 unasema, alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja mjumbe mmoja akamshuhudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa.
Maandiko measya ta muthia ũsu wa 18 akinena maundu asu nao sisya kuoka mundu umwe munene na amuthaitha akiasya, mwitu wakwa ni wakwa oyu, indi uka ukamwilile kwoko na nukwithiwa thayu.
Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake.
Na Yesu okila amuvikila vamwe na amanyĩw'a make.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akauguza upindo wa vazi lake.
Na sisya mundu muka ula waumawa ni nthakame ivinda ya miaka 12 ooka itina wake na akiita utiivo wa ngũa yake.
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona.
Nundu aisye ngooni yake na akiita ona ethiwa no ngũa yake nĩngũvoa nĩthiwe nĩ mũima.
Basi mstari ambao tumesoma, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Na indi Yesu ethiwa na amwona amwia, mwitu ithiwa na utanu munene, muikio waku ni wakuvosya. Na ula mundu muka avoa ethiwa e mũima kuma kavinda o kau.
Hapa kuna mtu fulani
Vaa ve mundu muna
akamjia Yesu
wokie vala ve Yesu
ambaye alikuwa na imani pia.
ula wai na muikio.
Tazama hapa, mtoto wake Ama binti yake alikuwa tayari mgonjwa na akafa.
Ula waĩ na mwĩĩtu waĩ mũwau na avikia kũkw'a.
Lakini akajua ya kwamba mbali na kuwa msichana wangu amekufa,
Indi etha aimanya o vamwe na kwitha mwĩĩtu wake mũkw'ũ.
kuna mtu fulani ambaye anaweza kumrudisha
Amanya kana ve mũndũ ũtonya ũmũthayũũsya
ili aweze kuendelea na maisha yake.
nĩ kenda endee na thayũ wake.
Na akamwendea Yesu.
Na athi vala ve Yesu.
Naona huyo mtu kuna mambo fulani unaweza kuyaona pale.
Niona mũndũnĩ ũsu ve maũndũ mana ũtonya ũmwona vau.
Wale waliojua ya kwamba msichana wake amekufa,
Ala mesĩ kana kelĩtu nĩ kakw'ũ
na maybe walijua ya kwamba anamwendea Yesu,
na nĩmatonya ĩtha mesĩ kana endete vala ve Yesu.
huenda wengine walimchekelea,
Angĩ nĩmatonya ĩtha mamũthekea,
huenda wengine walimuita mjinga,
angĩ maketha mona Elia
kwa sababu mtoto tayari amekufa
nũndũ mwĩĩtu nĩ mũkw'ũ
na anaenda kutafuta mtu ambaye anaweza kumfufua.
naendete kumantha ũla ũtonya ũmũvosya akumũthayũũsya.
Na unajua mtu akifa tunasema amekufa,
Na nĩwĩsĩ kana mũndũ akw'a twasyaa nĩwakw'a,
alafu anaenda kutafuta Yesu.
na ĩndĩ athi kũmantha Yesu.
Maybe wengine walikuwa wanamuuliza, wewe unasumbua mwalimu kwa nini?
Angĩ nĩ mamũkũlasya nĩkĩ ũthĩny'a mũmanyĩsya,
Lakini kwa sababu ya imani yake
ĩndĩ nũndũ wa mũĩkĩĩo wake
hakutaka kusikia vile watu wanavyoongea,
ndakumanya ũndũ andũ mekwasya,
hakutaka kujua watu wanamwambia nini.
atenda kumanya andũ memwĩa ata.
Kilichokuwa ndani yake ni kwenda mpaka afike kwa Yesu
Kĩla kyaĩ nthĩnĩ wake nĩ kũthi mpaka vala ve Yesu
ili ajue Yesu kwamba atafanya nini.
nĩ kenda atonya ũmanya ũndũ Yesu
Lakini alikuwa anajua ya kwamba Yesu anaweza kumrudisha mtoto.
ĩndĩ nĩweesĩ atĩĩ kana Yesu nũtonya ũthayũũsya mwĩĩtu.
Akaenda akamwambia Yesu, tayari mtoto wangu amekufa.
Na athi atavya Yesu kana yu mwĩĩtu wakwa nĩ mũkw'ũ.
Hakumwambia ni mgonjwa, kwa sababu alijua amekufa.
Ndaamwĩa kana nĩ mũwau, nũndũ nĩweesĩ kana nĩ mũkw'ũ.
Akamwambia Yesu, tayari amekufa, naomba umrejeshe.
Amwĩa Yesu atĩĩ kana yu nĩ mũkw'ũ, nĩvoya ũtonya ũmũtũngĩa thayũ.
Na katika hali hiyo, Yesu akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, akiwa katika ule upako.
Na ũnthĩnĩ wa ũndũnĩ ũsu Yesu ausũĩtwe nĩ veva mũtheu, enthĩnĩ ausũĩtwe nĩ vinya
Hapa kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa ameteseka, ambaye alikaa miaka mingi, naye alikuwa na imani akijua ya kwamba hata sitaki kumwambia, sitaki kuzungumza naye, ninachotaka sasa ni kugusa upindo wa nguo yake.
vapaumĩla mũndũ mũka ũla wananaĩte, ũla wekalĩte myaka, nake ena aina mũĩkĩĩo, nĩweesĩ atĩĩ wona ndienda ũmũtavya, ndikwenda ũneenany'a nake, kĩla yu nĩkwenda kwĩka nĩ kũkiita ũtiivo wa ngũa yake.
Kwa hivyo nitakapogusa nitapata kupona.
Kwoou ĩla ngũkiita nĩngũvoa.
Hivyo ndivyo alivyofanya, na hayo mambo yote yakatendeka.
Ũu now'o weekie, na maũndũ asu onthe meekĩka.
Msichana akarudi kuwa hai,
Mwĩĩtu athayũũkw'a,
mwanamke naye akapona ugonjwa ambao ulikuwa umemsumbua.
nake mũndũ mũka avoa. Ũwau ũla wamũthĩnĩtye.
Tunaposoma maandiko yamesema alitaabika akitafuta ni wapi ambapo atapata uponyaji, lakini hakupata.
Twaendeea na kusoma ndeto ivandĩandĩko measya aimantha nĩ va vala ũtonya ũkwata ũvosyo, ĩndĩ ndaakwata.
Ila alipoenda kwa Yesu alipata mara hiyo kwa njia ya kuguza tu.
Ĩndĩ ĩla waendie vala ve Yesu akwata ũvothina o kwa nzĩa ya kũkiita.
Hakupeana pesa, hakupeana kitu chochote.
Ndaaumya mbesa, ndaaumya kĩndũ na kĩva.
Alichoenda nacho ilikuwa ni imani.
Kĩla waendete nakyo nĩkĩtaĩ o mũĩkĩĩo.
Imani ndiyo itakayokusaidia.
Mũĩkĩĩo nĩw'o ũkaũtetheesya.
Hautasaidiwa na maneno ya watu.
Ndũkatethw'a nĩ ndeto sya andũ.
Ukisikia maneno ya watu, watakuondoa katika imani.
Nĩwĩw'ĩte ndeto sya andũ makakumya mũĩkĩĩo.
Unajua, kabla mtu atoke,
Nĩwĩsĩ mũndũ atinamba kuma
anaanza na kuambiwa.
ambĩlĩlasya
Unaanza na kutafuta mambo, maneno huku na huku.
Wambia kwenda kwiwa kuma kula pia.
Ndio sababu wale wanaotaka kupoteza watu
Nicio gitumi ala menda kwasya
wanakuja kwa maneno mazuri.
mokana ndeto syĩ mũyo
Ninajua mahali ambapo unaweza kusaidika.
kana nĩnĩsĩ vandũ ũtonya ũtetheka
Kwa sababu hiyo, akianza kuongea na wewe, anakuondoa katika ile imani.
na kĩtumi nĩkyu ambĩlĩlya kũneena naku aikumya nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo na wamina kuma nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo ĩndĩ ũta
Na ukitoka katika ile imani, sasa utakuwa umepotea kwa sababu ya kutafuta usaidizi.
nũndũ womantha ũtethyo.
Nataka kusema hivi, kumbuka Biblia inasema mahali tuliposoma katika Habakuki 2:4,
Nienda kwasya tau lilikana maandĩko measya avala twasoma Habakuki kĩlungu kana mũlũngalu wa Ngai ala aĩkĩĩku kwa Ngai
wateule wa Mungu walio waaminifu kwa Mungu wataishi katika huo wokovu, watatembea katika huo wokovu kwa sababu ya imani, si kwa sababu ya mambo mengine, na sio imani nyingine, ni imani tunayopata kupitia kwa Yesu, kupitia kwa hili neno.
makekala ũtangĩĩonĩ makaenda ũtangĩĩonĩ wondu wa mũĩkĩĩo ti kwondũ wa maũndũ angĩ na ti mũĩkĩĩo nĩ mũĩkĩĩo ũla tũkwata kwĩsĩla vala ve Yesu kwĩsĩla ndeto ndeto ĩno yĩna kĩla kĩndũ yĩna ũvosyo yĩna ũthwii yĩna mbesa yĩna chakula yĩna kĩla kĩndũ
Hili neno lina kila kitu, lina uponyaji, liko na mali, liko na pesa, liko na chakula, liko na kila kitu, kama utaitumia kwa imani.
yethokamyosa maandĩko measya kana alũngalu ma Ngai alũngalu ma Ngai ala moosie Yesu makekala kwondũ wa mũĩkĩĩo.
Biblia inasema watakatifu wa Mungu, wateule wa Mungu, waliopokea Yesu wataishi kwa imani. Wapendwa, imani ni kitu cha maana
Endwa mũĩkĩĩo nĩ wa vata
katika maisha yetu ya wokovu.
thayũnĩ witũ wa ũtangĩĩo.
Katika Mathayo 9:29,
Mathayo 9:29.
nataka tusome mstari mwingine hapo.
Nienda tusome muthia ungi vau.
Biblia inasema hapa 29,
Vaa muthia wa 29 wiasya,
ndipo alipowaguza macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
nivo indi wakiitie metho masyo akiasya, ota kuikia kwenyu ni kwikwe
Macho yao yakafunguka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
kwenyu. Na metho masyo masalukw'a, na Yesu amakindilila na vinya akiasya, sisyai mundu ona umwe ndakamanye.
Hapa ni watu ambao walikuwa hawaoni,
Amai andu mai na thina wa kuona
lakini wakamwendea Yesu.
Na mathi vala ve Yesu
Yesu akawaguza
na Yesu amakita
na akawaambia, kwa imani yenu.
na amea kwa mũĩkĩĩo wenyu.
Hapa nataka niseme kwa imani yenu,
Vanenda kwasya kwa mũĩkĩĩo wenyu,
kwa imani
kwa mũĩkĩĩo
wakapata kupona.
matona kuona
Kwa imani yako
kwa mũĩkĩĩo waku
utaweza kushinda, utaweza kupona, utaweza kupata unachohitaji,
ukatona ũsinda ukavoa ukakwata kĩla ũkwenda
lakini ni kwa imani yako.
ĩndĩ no kwa mũĩkĩĩo waku.
Watu walio wa imani
Andũ ala me ma mũĩkĩĩo
hawakosi chochote, wanachokihitaji kwa imani wanakipata.
mataiawa nĩ kĩndũ kĩla menda nĩ kwa mũĩkĩĩo nĩmakwataa manengwa kwona.
Kwa hivyo hawa nao wakapata. Lakini Yesu akawaambia, angalieni mtu yoyote
Ĩndĩ Yesu amea sisyai mũndũ ona wĩva
asije akajua.
andakamanye
Wapo tunapopata kwa Yesu,
maũndũ ala tũkwataa kwa Yesu,
yale mambo tunayoyapata kwa Yesu hatuwezi kuyapata mahali kwingine.
maũndũ ala tũkwataa kwa Yesu tũitonya Vandu vangi.
Ni Yesu peke yake
No Yesu eweka
aliye na uwezo wa kufanya mambo.
ula wina utonyi wa kwika maundu.
Angalia hapa, siku hizi wale ambao ni wahubiri,
Sisya wa mavindani a ala nĩ atavany'a
tunapowahubiria watu na kuwaombea wakiwa na shida,
yĩla tũkũtavya na kũmavoya mena thĩna,
tunatembea huku tukitangaza,
twendaa kũtũwetete
tunataka kila mtu ajue
tukienda kila mundu amanye kana nina utonyi nindona ukuvoye.
ya kwamba nina nguvu, ninaweza kukuombea. Wakati mwingine tunatangaza hata huko kwa televisheni.
Wona mavinda angi tukanaisya television.
Yesu hakutaka watu wajue, akawaambia mtu yoyote asijue.
Yesu na enda ame ati kana mundu ona wiva ndakamanye.
Yesu hataki matangazo.
Yesu ndekwenda kutangaza.
Wakati unapokutana na mtu, unapomwombea anapata msaada.
Ila wakomana na mundu na wamuvoyea na ipata ũtethyo, eka ngũtavye ndũkantangase, eka we mwene
Wacha nikwambie, usitangaze. Wacha yeye mwenyewe atangaze mwenyewe kile alichokiona, kwa sababu ni yeye aliyepata msaada.
enenenewe kila wonie, nundu ni wotethekie.
Kwa upande wangu nafikiria
Ikwangaliko yakwa niswania
Yesu hakutaka wamtangaze,
kana Yesu ndendama amaweta
lakini Yesu alitaka wao watangaze kwamba wamepata uponyaji.
indi endama mawete kana ni maboiwe.
Yesu hakutaka matangazo akifanya mambo
Yesu ndenda ubonga ikeatika otondu twika mavindani
vile tunavyofanya siku hizi. Tunataka kila mtu ajue ya kwamba tuna nguvu.
atwenda andu mamanye kana twina vinya,
Tunataka kila mtu ajue mimi ndio naweza kuombea watu wapone.
atwenda andu mamanye kana niye ndomovoya andu makavoa,
Na si kwa sababu ya nia nzuri.
na ti kwondu wa muvango museo.
Ni kwa sababu tunataka tujulikane ili watu waje kwetu tupate pesa.
Gitumi ni kwithia twenda tumanyikane nekenda andu moke kwitu tuwetheka mbesa.
Hii ndio sababu Yesu alisema, mlipewa bure, peaneni bure.
Hii ndicho gitumi Yesu waisye kana twanengiwe mana nenganei mana.
Hii ndio sababu Yesu akasema
Hii ndicho gitumi Yesu waisye
mtu yoyote asijue.
kana mundu ona wiva ndakamanye.
Lakini uzuri ni kwamba aliyepata kutoka kwa Yesu
Indi usio ni ati ula wakwatie kuma kwa Yesu ndatona ukilia.
hawezi kunyamaza. Wengine aliwaambia, lakini wakaenda wakitangaza, kwa sababu walijua hicho walichopata hawawezi kupata kutoka mahali pengine.
Nange ni wameati nange ni bandamaitanga nundu ni meesi kila makwata vaitono kwata kuma vandu vangi.
Wapendwa, nasema imani inafanya kazi.
Elwa ni asya muikio nutethasya wia,
Imani inafanya kazi.
muikio nutethasya wia.
Katika Mathayo 15:28,
Ibukuni ya Mathayo 15 mũthia wa 28.
Mathayo 15,
Mathayo 15 mũthĩa wa 28.
Biblia inasema nini hapo?
Ndeto yasya tabau.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Yesu nivo Yesu asungiie amwia, we mundu muka, muikio waku ni munene, ni kwikike kwaku o undu ukwenda. Na mwiitu wake awow'a kuma kavinda o kau.
Huyo ni mama ambaye alikuwa na msichana wake alikuwa mgonjwa.
Uu ni mundu muka waĩ na mwiitu wake waĩ mũwau.
Akamwendea Yesu
Nathi vala ve Yesu
akamwambia huyo msichana ni mgonjwa.
namwia mwitu wake ni muwau.
Lakini Yesu akamwambia,
Indi Yesu amwia
kwa kuona imani ya huyo mama,
itina wa kuona mwikio wake mundu mukosu
na itendeke unavyotaka.
Amwĩa nĩkwĩkĩke ũndũ ũkwenda.
Na mama alikuwa anataka msichana wake apone.
Na mũndũ mũka endaa mwĩĩtu wake avoe.
Basi msichana akapona
Na mwĩĩtu avoa
kwa sababu ya imani ya mama yake.
nũndũ wa mũĩkĩĩo wa inyia wake.
Nataka niseme hivi, mambo unayohitaji
Nienda kwasya ta ũũ, maũndũ ala ũkwenda matikwenda mbesa, menda mũĩkĩĩo.
hayahitaji pesa, inahitaji imani. Mambo mengine hautayaweza kwa pesa.
Maũndũ angĩ ndwĩ matonya kwa mbesa.
Kuna yale mambo ya pesa, kuna mambo mengine yanahitaji imani.
Ve maũndũ ma mbesa, ve maũndũ angĩ mekwenda mũĩkĩĩo.
Mama akajua ya kwamba kwa imani nikimwona Yesu msichana wangu atapona.
Mũndũ mũka manati kwa mũĩkĩĩo namwona Yesu, mwĩĩtu wakwa nũkũvoa, na mwĩĩtu wake avoa nũndũ inyia wake aĩ na mũĩkĩĩo.
Basi msichana wake akapona, kwa sababu mama yake alikuwa na imani. Usiache watoto wako wasumbuke, usiache mambo yako yaharibike.
Ndũkaeke syana syaku inyama, ndũkaeke maũndũ maku mathũke.
Kuna Yesu aliye na uwezo.
Vena Yesu wĩna ũtonyi,
Kitakachokusaidia ni imani yako.
na kĩla kĩũkũtethya nĩ mũĩkĩĩo waku.
Kuna wakati katika hii safari
Vena mavinda amwe nthĩnĩ wa kyalo kĩĩ
tunaweza kuona ama kuona magumu katika imani yetu,
tũtonya kwĩthwa na vinya mũĩkĩĩonĩ witũ,
lakini imani yetu ndani ya Yesu
ĩndĩ mũĩkĩĩo witũ nthĩnĩ wa Yesu ũkatũtethya.
itatusaidia. Katika Mathayo 14,
Mathayo kĩlungu kya 14,
hapo ndio nataka tumalizie.
vau nĩvo tũũminĩa.
Mathayo 14,
Mathayo 14,
14, Mathayo
Mathayo kĩlungu nĩ kya 14, mũthĩa wa 22.
mstari wa 22. Hapo nataka tusome huyo mstari wa 22.
Vau nĩenda tusome mũthĩa ũsu wa 12.
Umefika hapo? Matthew chapter 20, chapter 14, 22.
Mathayo 14 mũthĩanĩ wa 24, 20, 22, sorry.
Okay, Biblia inasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiagana na mkutano.
Na oyu amathing'ĩĩsya amanyĩw'a make malike ngalawani mathi mbee wake kũvika mũingo ũngĩ, mũvaka we amombũkya makomano.
Naye Yesu alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko pale peke yake.
Na ombũkya makomano ambata kĩĩmanĩ e weka kũvoya, na kũvika wĩoo evo e weka.
Nataka tuanze hapo, lakini tutaendelea pale chini.
Nienda tusome vau na nĩtũkũendeea vau.
Utakuja kujisomea hapo, lakini tutataja.
Nũthi kwisomea vau lakini nĩte okuweta.
Hapa Yesu alikuwa katika mkutano wake
Va Yesu aina umbano wake
pamoja na wanafunzi wake,
ena amanyĩw'a make,
na alipomaliza mkutano
netina wa kumina umbano
akawaita wanafunzi wake,
ameta amanyĩw'a make amea ati nĩ mathi mbee.
akawaambia watangulie kuingia katika nini? Meli,
Amea nĩmalike ngalawani
ili waanze safari.
nĩkenda matonye kwambĩlĩlya kyalo.
Kumbuka Yesu alikuwa anaenda pamoja na wao,
Lilikana kana Yesu ananamo,
lakini hapa ameachwa katika mkutano,
ĩndĩ Yesu pa atianiwa na ĩkomano
na akawaambia wanafunzi wake watangulie kwenda.
nĩa amanyĩw'a make nĩmambĩlĩlye kyalo.
Na Kulia,
Nela mambĩlĩilye
Yesu akaachwa katika mkutano.
Yesu atianiwa nekomana
Alikuwa anaagana na wale wanafunzi wake.
aitanisya na amanyĩw'a make.
Baada ya kuagana na wanafunzi wake,
Ĩtina wa kũtaanĩsya na amanyĩw'a make, maandĩko measya
Biblia inasema akapanda mlimani.
ambata kĩĩmanĩ,
Ulikuwa ni usiku, akaenda kuomba.
yaĩ kĩwĩoonĩ, athi kũvoya.
Alipomaliza maombi yake,
Yĩla waminie kũvoya,
hapo chini ambapo hatukusoma,
apau ithyĩ tũtinasoma,
Yesu akawafuata wanafunzi wake,
Yesu amaatĩĩa amanyĩw'a make
na wakiwa pale baharini kulikuwa na mawimbi.
na me ũkanganĩ weethĩa kwĩna itulumo,
Mawimbi yalikuweko mengi,
weethĩwa na itulumo mbingĩ,
na wakiwa katika hiyo safari wakatazama mbali, wakaona mtu ambaye alikuwa anatembea kwa maji,
na me kyalonĩ kĩu masisya kwa vaasa, moona mũndũ atembelete ĩũlũ wa kĩw'ũ,
anatembea juu ya maji.
akinyĩlĩte ĩũlũ wa kĩw'ũ, na masisya
Wakaangalia, walikuwa hawajaona jambo kama hilo,
mataĩ ma ũndũ wa mũthemba ũsu,
yaani mtu ametembea juu ya maji.
mũndũ akinyĩlĩte ĩũlũ wa kĩw'ũ.
Na unajua safari zao nyingi zilikuwa wanatembea na meli,
Mavinda maingĩ maendoo na ngalawa
na hawakuwahi kuona mtu anatembea juu ya maji.
mataĩ ma yĩla masaisye mona ũndũ ũte wa kawaida, mona yĩnĩ yĩimũ, asya yĩnĩ yĩimũ,
Walipotazama wakasema hii si kawaida, wakasema huu ni shetani, wakasema hii ni pepo, haiwezekani mtu kutembea akikanyanga juu ya maji.
vaitonyekana mũndũ kũkĩla esĩlĩte ĩũlũ wa kĩw'ũ,
Lakini wakaanza kupiga nduru,
na mambĩlĩlya kusya ngemi, mambĩlĩlya kusya ngemi.
wakaanza kupiga nduru. Kuna wakati mwingine unafikia
Ve mavinda angĩ mavikaa
unakutana na mambo ambayo si ya kawaida.
ũkakomana na maũndũ mate ma kawaida,
Hao wakaona mambo ambayo hajawaona tena.
o asu mona maũndũ ala mataamona,
Mtu anatembea juu ya maji,
mũndũ esĩlĩte ĩũlũ wa kĩw'ũ, masya aiye yĩnĩ yĩimũ, ũndũ ũte wa kawaida,
wakasema hapana, hii ni mapepo, hii si kawaida, hakujawahi onekana mtu anatembea juu ya maji.
ũyaonekana mũndũ esĩlĩte ĩũlũ wa kĩw'ũ.
Lakini Yesu akijua ya kwamba wanaogopa, akawaita akawaambia, msiogope, kwa sababu ni mimi.
Ĩndĩ Yesu oesi kana nĩmekũkĩa, ameta amea mũikakĩe nũndũ ninye.
Petro akamwangalia
Na Petero amũsisya
akamwambia, kama ni wewe
amwĩa, ethĩwa niwe mbĩa onakwa nũke.
niambie nije. Akamwambia njoo.
Amwĩa ũka.
Petro akatoka kwenye meli
Petero auma ngalawanĩ
akaanza kutembea juu ya maji.
ambĩĩa ũtembela kĩw'ũnĩ.
Alipoona mawimbi yamekuwa mengi,
Yĩla wonie itulumo ikĩekĩla ambĩĩa kũtheea nũndũ wa wia.
akaanza kuzama kwa sababu ya uoga. Lakini mara ya kwanza wakati alipoanza kutembea,
Ĩndĩ ĩvindanĩ ya mbee yĩla wambĩlĩiye kũtembea,
alitembea kama vile alivyoona Yesu akitembea,
aendie o tondũ wonie Yesu aendete,
lakini kwa sababu ya uoga wake akaona mavumbi, akaona yameanza kuja, ingine yanakuja juu, ingine yanateremka, akaogopa.
ĩndĩ nũndũ wa wia wake ona itulumo, ona itulumo syũkĩte iyũkĩlany'a, ingĩ itetheea na akĩa.
Wakati mwingine tukiwa katika imani, kuna mambo yanayokuja kwetu, unajaribu kuangalia, unaona kwamba nimepitia mambo mengi, lakini sijaona jambo kama hilo.
Mavinda angĩ twĩ nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo, ve maũndũ mokaa kwitũ, ũkatata ũsisi, ũkona kana nĩwĩsĩile maũndũ maingĩ, ĩndĩ ndaaona ũndũ wa mũthemba.
Lakini huo wakati ndio watu wanaweza kukujia,
Ĩndĩ ĩvindanĩ yĩu nĩvo andũ matonya kũka vala ũĩ, makambĩĩa kũta,
wanaanza kukushauri, kusema kama Wakamba, si bure, hapa kuna kitu, mambo hayaendi namna hii.
makasya ta Akamba, makasya ũndũ timana timana, maũndũ matithaa mailyo.
Lakini kwa sababu Petro alikuwa karibu na Yesu, akamulilia Yesu, akamwambia nitazama.
Ĩndĩ nũndũ Petero aĩ vakuvĩ na Yesu, amwĩkaĩla Yesu, amwĩa nĩngũsama.
Yesu akamshika mkono.
Na Yesu amũkwata kw'oko.
Utakapoona mambo yakiwa magumu kwako,
Yĩla wona maũndũ mena vinya
Atangie
Hata kuwa na imani
ona kwitha na muikio
haimaanishi majaribu hayatakuja.
outi kwasya matato matitukia,
Majaribu yatakuja kila wakati.
matato makoka kilevi,
Majaribu yatakuja kwa kila mtu.
matato makokia kila.
Kumbuka ya kwamba majaribu yalimjia Yesu,
Lilikana kana Yesu ni wakwatiwe matato,
na sisi majaribu yatakuja kwetu,
ona ito matato makatukia.
lakini silaha ni imani.
Ili muio wa kaone muikio ndukambie kuia.
Usianze kulia. Petro alipotamka tu akamwambia Yesu, Yesu alimshika mkono kwa sababu alijua kama Yesu anatembea juu ya maji,
Ila Petelo waneni na amwia Yesu, Yesu ni wamukwatie kwoko nundu ni wesi. Etha Yesu ni wisilite yulu wa kiwu angwata ni muthi nake.
akinishika tatembea na yeye. Akamwambia Yesu, akamwambia nishike.
Amwia Yesu, amwia ngwate.
Naomba tusimame.
Nivoya tiungame.
Nataka kusema hivi,
Nienda kwasya tau
sisi sio kama wale wengine,
ithi tita alangi,
sisi ni watu tofauti.
ithi twikivathukanio.
Hatuhitaji ushauri wa watu wasiomjua Mungu.
Tuikwenda utao kuma kwa andu matamwisi Ngai,
Na usidanganywe na mtu kwamba ameokoka
na ndukakengwe ni mundu kana ni mutangie
na anakushauri kutoka katika wokovu.
ne utaa kuma utangioni,
Anakushauri kwenda kando ya Mungu.
e utaa kuthi utee na Ngai.
Nataka uamini ya kwamba huyo ni mtu ambaye hajaokoka.
Ndienda uikie kana usu ni mundu ute mutangie.
Mtu aliyeokoka, imani yake iko ndani ya Yesu.
Mundu ula mutangie muikio wake wi nthini wa Yesu, maundu make me nthini wa Yesu,
Mambo yake yako pale kwa Yesu. Mafikira yake yote anafikiria Yesu.
maswanio make onthe swania Yesu.
Imani ni kile kinachomwambia mtu
Muikio ni kila kitavasya mundu
ni hapa na si pengine, njia ni hiyo na si nyingine, jambo ni hili na si lingine.
ni vaana ti vangi ziano yenu na tingi undu ni uti ungi
Hapa ndipo tutakapomalizia.
vani votiminia
Hiyo ndiyo imani itakayokusaidia.
usu niwo muikio ula wikute
Ukiwa na imani nyingine,
wetha na muikio ungi
watu watakuondoa katika ule msingi.
andu makakumya ula musingi.
Inua mikono.